Tosengi sala lolenge na yo e. Yahweh. Tosengi sala lolenge na yo e. Yahweh. Yahweh. Nzambe na nga aza kosala ye. Yawe na nga aza elonga ye. Posa na nga eza nayoka yo. Longa na nga yokumama Yawe. Longa na nga yokumama Yawe. Yawe yokumama, Yawe yokumama, Yawe yokumama, Yawe yokumama, Yawe yokumama.
Basi tokea mwanzo namna tumesikiliza mwalimu, tukaenda pale fasi kwa alianjia, aliturudisha kule mwanzo ya Pasaka. Pasaka inatuonesha kama kila mtu tunakuwa wapya, na ndio maana katika eklesia unaona siku ya Pasaka mwenye anaongoza ibada anasema neno moja kusema mwanga wa Kristo, na Wakristo kunakuwa narudia ndani. Sasa kama tulikuwa ndani ya hii mwanga wa Kristo, na mwanga na giza haziwezi kupatana, na tunaona ndani ya masomo mbalimbali kutokea Pasaka watu hawajaamini ya kwamba Yesu amefufuka. Wengine walisema wamemuiba, na japo maandiko inaandika kama kisha siku tatu atafufuka, lakini ungali nashuhudia kama walimuiba. Wengine wanatembea wanasema twende, wanawaambia tutamkutana wapi? Galilaya. Leo masomo ya leo wanatufundisha kama wamitume walienda wakazungumza, wanajiuliza, lakini akawatokea akawaambia mnazungumza nini? Wanamwambia haujue habari tokea huku. Kwa mwisho aliwaambia mko wajinga. Sijue kwa hii maneno hiyo nakwambia nini na namna gani unasikiliza masomo tokea Pasaka na unasema umezaliwa upya, hauya amini hata kidogo kama Yesu alishafufuka. Leo tunaenda tunarudia tena, tunaingia ndani, wanatuonyesha juu ya kiburi. Sasa tutakuwa wapi? Imani hatuna, tunakuwa wenye kiburi. Na japo yeye pekee ndani ya maandiko matakatifu na mwalimu anatufundisha anasema ile yote itapita, lakini atakuja yeye pekee na utukufu ashimama. Sasa wakati atashimama, kama hauna ile imani, ungali na kiburi, ndugu, utakuwa wapi na wewe utakuwa wapi? Kila mmoja ajiulize saa hii. Mara na mara ndani ya ibada takatifu ya misa, padri anasoma sala na kuambia na muungamia Mungu Mwenyezi. Kila mtu anasema na sauti, na muungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, ya kama nilifanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Lakini wakasema useme yako wewe peke, yako wewe peke. Unasema pole pole, watu wasisikie. Tujiulize ile kitu, Haiko mtu ndio atakuombea hapa juu upate wokovu ama utoke kiburi, ni weye peke. Ile sala namungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Nanyi ndugu zangu mniombee kwa Bwana Mungu wetu. Tuiache kwanza pembeni, tuiache pembeni. Wewe peke ingia ndani ya moyo wako, ndani kisirisiri, ujiulize kitu gani ingali natuma hauyaamini Yesu mfufuka yu mzima katikati yako, unashindwa kumshuhudia na unaendelea kiburi na uongo. Basi wakati walikuwa juu ya mlima, aliwaambia mtasali sala ya Baba yetu. Hii sala ya Baba yetu, kama mtu anapiga magoti yeye mwenyewe, anaikala kindani ndani kiroho, ile sala inazungumza maneno mingi. Kila pia nini, unisamee kama vile navyosamee wenzangu. Kweli unasamee? Juu Mungu naye akusamee? Au tunaisoma tu kwa midomo, lakini hatuiache ndani. Mungu atusaidie saa hii tufanye experience moja tu kidogo. Ile kitu ingali na kufunga, hauyaamini ya kwamba Yesu amezaliwa, amefufuka, ungali naenda tu kusantima ya watu wengine. Amefufuka, amefufuka. Matendo yako inaonyesha kama amefufuka kweli. Nebukadneza alitupwa porini akakula mayani juu ya kiburi. Mimi na wewe tusikuwa kama Nebukadneza ama tusikie kuwa kama Farao juu ya moyo mgumu. Basi twende tuombe Mungu huruma kwa ile makosa yenye tungali tunafanya saa hii, yenye ngali natuzuia kutokubali kama amefufuka na kutotoka ndani ya kiburi, na tuweze kumshuhudia. Twende kwa sala ya maombi ya huruma. Baba mtakatifu mwenye huruma na rehema,
Baba, tunakuomba Baba,
tazama mimi ni mwenye dhambi Baba,
Baba,
nimeshindwa hata kuamini
Baba.
Baba. Wewe mwenyewe unasema asiyeamini hataona ufalme wako. Maana kutoamini ni dhambi kubwa sana. Kwa maana kama siamini sitaona ufalme wako Baba. Baba, naungama dhambi hii ya kukosa imani. Unihurumie mfalme, unihurumie mfalme kwa kukosa imani kwako Baba. Tazama, ninajaa kiburi, nashindwa kujikubali. Baba, unihurumie sana, unihurumie kwa kiburi yangu mfalme, kwa kupenda kusikilizwa ama kwa kupenda kusifiwa. Baba, unihurumie, unihurumie, unihurumie ndani ya kiburi yangu mfalme. Baba, watu wameangamia juu ya kiburi. Baba, unisikilize Baba, kiburi yangu siniangamize mfalme. Baba, unihurumie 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 Baba. Angalia, Pilato alikosa kusema haki, akatoa Yesu mikononi mwa watu ili ahukumiwe. Kushindwa kusema ukweli. Baba, unihurumie, unisamehe. Nashindwa, nashuhudia uongo baada ya kusema ukweli. Pilato alikuwa na uwezo ya kusema tumwache Yesu, tumhukumu ule mwizi, lakini.
Orgueil de composition yenye dudu itafanya Yesu.
Nisikuliwe na midudu juu ya kiburi yangu Baba. Unihurumie Yesu Kristo.
Usiniache niongoe siku ya mwisho ndani ya majivuno na kiburi Yesu.
Baba, unihurumie Baba. Unihurumie Baba.
Oh Seigneur, pitié.
Tosha kitanda iliyotayarishwa kwangu kukuliwa na toa hiyo kitanda ya mauti mibaya.
Pitié. Kiburi kwa ajili ya vipaji Yesu. Kiburi kwa ajili ya urembo Yesu.
Baba, tosha kwa macho yangu kiburi ya kuona mazuri ya watu na wivu na masengenyo.
Kiburi Yesu. Unisamehe Yesu. Kiburi kwa kutolea Yesu. Leo niko mbeleni mwako Yesu. Brise-moi encore, Seigneur.
Kila mara tunasema tunasulubiwa na shetani, na kila mara tunasema tukemee shetani, tukemee, tukemee, tukemee.
Unifinyange tena Yesu.
Lakini leo hakuna kukemea. Samani. Kwa maana kama unakemea na wewe peke kwanza hauyajiombea kuacha ile kiburi, utakuwa unajikemea wewe mwenyewe. Juu wakati unakemea inakuwa kama kuko kitu inakutatiza, ijapokuwa na wewe peke uko matatizo yako wewe mwenyewe.
Oh Yesu.
Sasa sasa hii kila mmoja ataenda kujiombea ile hewa yote mubaya ndani mwako na ndani mwangu. Hapana kuombea adui, juu wewe peke unaweza kuwa adui yako. Wewe mwenyewe unakuwa adui ya maisha yako.
Oh, je suis l'ennemi de mon élévation, Seigneur.
Hivi sasa kila mmoja aende ajiombee kutoka ndani ya hii kiburi, na lombe kabisa nguvu ya Mungu ishuke ndani mwake na imtawale, na ile hewa yote itoke ndani mwake.
Je suis l'ombrage à mon élévation.
Twende kwa sala. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, naita nguvu kutoka kwako Baba.
Ta parole dit que tu résistes aux orgueilleux et tu fais grâce aux humbles.
Tazama kiburi inayokuwa ndani mwangu inanitenga na mapenzi yako Baba.
Je suis orgueilleux, Seigneur Jésus.
Kwa uwezo wako Yesu Kristo, hiyo kiburi ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Délivre-moi maintenant. Libère-moi des chaînes de l'orgueil. L'orgueil de la vie.
Kutokushuhudia, kukosa imani ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
L'orgueil de connaissance. L'orgueil de richesse.
Baba,